Karibu sana katika channel yetu ya Swahili World. Please usisahau ku-subscribe na kubofya kengele itayotokea kulia kwako. Asante.
Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni ku-subscribe channel yetu ya Swahili World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende nami. Takribani siku 5 zimepita tangu kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania itangaze kubadilisha jina lake na sasa kutumia jina jipya la Yas. Mabadiliko haya yamekuja huku huduma zote zikibaki kama zilivyokuwa awali bila kuathiri wateja au bidhaa zinazotolewa na kampuni hiyo. Lakini je, umewahi kujiuliza maana ya jina hilo jipya la Yas? Kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizotolewa na kampuni hiyo, jina Yas limechukuliwa kutoka kwenye neno la Kiingereza yes, ambalo kwa Kiswahili linamaanisha ndiyo. Neno hili linabeba hisia chanya zinazojumuisha matumaini na msukumo wa kuanzisha enzi mpya ya uwezeshaji wa kidigitali. Taarifa hiyo imeongeza kuwa jina la Yas linawakilisha falsafa yetu kama chapa. Tunasisitiza kusema ndio kwa fursa zisizo na kikomo zinazotolewa na ulimwengu wa kidigitali kwa ajili ya kuwawezesha watu wote kufanikisha ndoto zao. Mabadiliko haya yamepokelewa kwa shauku kubwa huku yakilenga kuimarisha mawasiliano na kuwapa wateja uzoefu bora zaidi. Mwisho, jiunge kwenye group letu la Telegram la Swahili World kwa shilingi 1000 tu kwa mwezi. Utapata fursa ya kuchagua ni video gani ifuate na iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau ku-subscribe channel yetu ya Swahili World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.